Kwanza lazima nikiri kwamba Berkane ni timu nzuri. Moja ni timu ambayo imeleta changamoto sana kwenye soka la Afrika kwa sasa, lazima uizungumzie ACR Berkane. Lakini Berkane tulikutana nao nafikiri kati ya mwaka juzi, mechi ya kwanza kwao hapa tulifunga goli 2, lakini mechi ya nyumbani kwetu tupata ushindi wa goli 1. Berkane ile ni nyingine na Simba Sports hii ni nyingine. Kinacholinda Berkane ile ni jina na kinacholinda Berkane hii ni jina. Simba ile ni tofauti na Simba hii ni tofauti. Mwalimu ambaye alikuwa anafundisha Simba kipindi kile si mwalimu ambaye hivi sasa tunaye. Hivi sasa tunaye Master Fadlu Davids.
Yes, Fadlu Davids.
Ni mwalimu ambaye amekuja kufanya surprise kubwa kwenye Simba. Wakati tunamkabidhi Simba, matarajio ya kufanya mazuri Simba, lazima tuzungumze ukweli, alikuwa ni madogo sana.
Ndio.
Lakini surprise alikuja kufanya Fadlu Davids ni surprise kubwa sana ambayo hivi sasa ametujengea imani ya 100% tunakwenda kuchukua kombe la shirikisho barani Afrika. Kwanza Simba hii ukiachia ubora wa technical bench, ukiachia ubora wa viongozi tuliokuwa nao, lakini pia tuna wachezaji ambao tumeongeza quality player ambao mimi naamini wao ukiwatizama appearance yao wanahitaji mafanikio makubwa kwenye soka.
Ndio.
Leo namzungumza kijana mdogo Chanjanzi ya huu, bado inaonekana kwamba katika soka na ana maisha marefu kwenye mpira, yani anafikiria mbali kwenye mpira zaidi. Mimi naamini kwamba wao wachezaji kikubwa kilichokuwa ndani ya akili yao ni kuweza kujenga CV yao kuwa kubwa zaidi kwenye Simba na kuweka historia au kuweka rekodi ambayo miaka na miaka itakwenda itawakumbuka.
Ndio. Na Simba ile ilikuwa kina Rally Bwalya, kina Meddie Kagere walishindwa kufua dafu. Awamu hii una wachezaji wengi sana ambao wapo wapya, wengine wana damu changa, lakini Berkane hajapoteza mchezo na wameshatangazwa kuwa mabingwa, ingawa walipoteza mchezo wa nusu fainali ya pili dhidi ya Constantine. Simba alipoteza mechi mbili dhidi ya Constantine, lakini pia dhidi ya Al Masry. Unadhani kwa takwimu hizo Berkane ndio timu ya kwanza, Simba anaenda kama timu ya pili na pengine lolote linaweza likatokea?
Yes, kwenye mpira huwezi ukajipa 100%, lakini tunaheshimu Berkane, lakini hatuwezi kuogopa. Kwa sababu leo ukichukulia Berkane kwa namna ambavyo wamefanya vizuri, lakini pia na sisi kumbuke tumefanya vizuri. Ni moja katika timu bora 5 Afrika zenye rekodi ya kucheza katika mashindano yanaendelea na shirikisho la soka barani Afrika mara 5 mara 6 mfululizo kwenye mashindano yanaendelea na shirikisho la soka barani Afrika.
Afrika.
Sisi ni watu ambao tumekuwa wazoefu sana katika haya mashindano, Champions League pamoja na shirikisho. Tunawaheshimu Berkane, lakini tumekuja Morocco sio kuja kutalii. Tumekuja Morocco kuja kuwafunga Berkane. Na inshallah Mwenyezi Mungu kimpendeza, jitihada ya wachezaji, Berkane Jumamosi anakaa ndani ya kwao, si Berkane.
Kitu gani ambacho labda nafikiri wachezaji wenu wachukue kama tahadhari kuelekea kwenye mchezo huu?
Moja mimi nafikiri wanajua moja kwamba tunakuja kucheza timu kubwa, lakini pia wanajua kwamba Simba tuna malengo yetu. Kwa hiyo ukichukua hivyo vitu vyote viwili utaona namna ambavyo wachezaji wa Simba wanahitaji kuwa kwa makini. Leo unapokwenda kucheza na Mwarabu nyumbani kwake, lazima tukubali kwamba ana mbinu nyingi za kuweza kutumia namna ambavyo kuweza kupata matokeo. Lakini Simba tumeshamachua. Tuna wachezaji ambao wanahitaji kuona namna ambavyo wanafanya vizuri kwenye pitch. Kwa hiyo mimi naamini kwamba Mwalimu Fadlu atakuwa amewasoma vizuri Berkane, ameshaelekeza vijana wake nini cha kufanya. Mimi naamini tusio na hofu wana Simba, tubaki kwenye dua na sala. Jumamosi tunakwenda kufanya vizuri.
Walioko nyumbani huko kwa maana walikuwa leo bana, nimeshuhudia moja ya tukio la ajabu sana. Leo kulikuwa kuna mechi ya Yanga Princess na wale JKT Queens. Tunafahamu Simba alitoka sare na Mashujaa hiyo jana na ikawa Simba kupata ubingwa. Pengine JKT leo angezuiliwa na Yanga either sare au labda angefungwa, lakini nimeona comment za watu wengi, mashabiki mashuhuri, rafiki zako kama Godi Yanga, kina Kevo na wengine, nimeona kwa wao hawaoni kama ni tatizo kufungwa na JKT. Wamfungwa leo goli 2 na wanashangilia, wanafurahia kwa sababu pengine wanatamani zaidi Simba Queens wakose ubingwa. Ni mentality ya namna gani huku pia nyinyi mkiwa mko finali, wao wakiwa wanasema ambakiza mechi moja tu kwa ajili ya kwenda kumaliza ubingwa. Ambakiza sasa hivi mechi mbili ndio.
Kwanza lazima niseme Fijibovu, tuna safari ndefu sana kwenye mpira wetu.
Yes. Yeah. Yeah.
Tuna safari ndefu sana. Leo umekwenda kumzungumzia Godi, umeenda kumzungumzia Kevo. Mimi niliamini ungekwenda kuingia kwenye post ya msemaji wa Dar es Salaam Young Africans. Wakati JKT Queens anaongoza goli 2, kuna maneno ameandika alafu unajifikiria maneno haya kweli yameandikwa na msemaji wa klabu kubwa.
Kwamba Makolo tuombeeni dua, tunashambuliwa sana.
Kwa hiyo lazima niseme tuna safari ndefu sana kwenye mpira. Lakini mpira wa Tanzania umegawanyika kwa namna mbili.
Ndio.
Kuna mpira wa Simba na kuna mpira wa Dar es Salaam Young Africans.
Yanga.
Wao Young Africa mpira mimi nafikiri sijui wanauchukuliaje.
Yeah.
Lakini sisi tukiachia burudani, lakini tunahitaji kuona namna ambavyo maendeleo ya football ndani ya nchi yafanyaje yanakuwa.
Anakuwa.
Leo hii leti tungekuwa na nchi nyingine ambazo zina uchunguzi, Nahisi kabisa kwa 100% kulikuwa na upangaji wa matokeo kati ya JKT Queens na Yanga Princess.
Rudia. Nasema labda kama kuna uchunguzi.
Yaani kama laiti tungekuwa tunafanya uchunguzi wa hali ya juu, kuna matokeo dhahiri shahiri yamepangwa kati ya JKT Queens na Yanga Princess.
Kwa nini?
Kama hakuna matokeo yaliyopangwa, Ali asingezungumza yale aliyozungumza. Leo hii Dar es Salaam Young Africans wanajua matokeo ya JKT Queens kushinda ni kujiweka kwa 100% kwenda kuchukua nini? Ubingwa. Maana yake inaonekana dhahiri shahiri kile ambacho kilichotokea, Yanga walipanga ili JKT Tanzania akawa nini? Ubingwa. Na hii sio mara ya kwanza, imeshawahi kutokea kwenye mpira wa nchi. Azam Football Club na Dar es Salaam Young Africans.
Yeah.
Sio, kumbuka vizuri ya mechi. Wanakwenda kupanga matokeo ili mradi Simba asiweze kupata nafasi ya kushiriki shirikisho barani Afrika. Nafikiri kwa shirikisho barani Afrika.
Kipindi hicho ilikuwa 2000 ngapi? 17, 2016, 17.
Nafikiri 16 17 hivi.
Yeah.
Kwa hiyo haya mambo ambayo wanafanya Dar es Salaam Young Africans sio mambo ya mpira. Lakini kwa sababu wao wameshachagua maisha yao na wameshaamua kwamba wao hawachezi, waache sisi tuchague maisha yetu na sisi tuendelee kucheza.
Ndio utani, lakini
Kwa hiyo ni utani au kukomoana?
Sio utani. Sio utani. Utani na kupanga matokeo ni vitu viwili tofauti.
Lakini watakwambia bwana Kisugu, ngoja bwana, watakwambia una ushahidi.
Hakuna utani, hakuna utani ambao maneno yapo ya Ally Kamwe.